Mtoro TV.
Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar kullama sama saimun wa aftar. Allahu akbar kullama laha sabahu eidin wa asfar. Allahu akbar kullama laha barqun wa anwar. Allahu akbar kullama ar'ada sahabun wa amtar. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi sahhala liibadihi siyama walqiyama wa yassar. Nahmaduhu ala ni'matihi allati la tuhsa wa la tuhsar, wa nashkuruhu ala fadlihi wa ihsanihi wa haqqa lahu an yushkar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, rabbuna alladhi tafarrada bil khalqi wat tadbir wa kullu shay'in indahu bi ajalin muqaddar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, afdalu man sama wa qama wa salla wa zaka wa hajja wa i'tamar. Sallallahu alayhi wa ala alihi alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahhara, wa ala ashabihi alladhina sabaqu ila al-khairati fa ni'ma as-sahbi wal ma'shar, wa ala at-tabi'ina lahum bi ihsan ma bada fajru wa anwar, wa sallim tasliman kathira. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ya ma'shar al-muslimin, hadha yawmun 'azim wa 'eidun karim, ahalla Allahu lakum fitrah wa harrama 'alaykum siyamah, yawmun kulluhu birrun wa ihsan, wa fihi yahmadu al-muslimuna rabbahum ala ni'mati al-islam wa yukabbirunahu jalla wa ala ala ma awlahum min al-fadli wal-in'am. Wa yawmu al-jawaiz, yawmun yarji'u fihi aqwamun min al-musalli wa qad kharaju min adh-dhunubi kayawma waladatuhum ummahatuhum. Nasallu Allah an yaj'ala al-jami'a minhum, an yaj'alana jami'an minhum, faya fawza al-'amilin wa ya farhata as-sa'imin bihadha al-yawm al-'azim, wa ya khaybata al-mufarritin al-mahrumin. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu kwanza na kuhusieni ninyi pia kumcha Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mungu katika siku hii ambayo ni siku ya kumhimidi Mungu sana, na ni siku ya kumshukuru Mungu sana, na ni siku ya kupeana zawadi na kufanyana mema kwa ukomo usiokuwa na kipimo. Ndugu zangu, leo hii ni siku ambayo baadhi yetu, kwa wale ambao waliojipinda wakatenda ibada ipasavyo, leo ni siku ya wao wanarejea kwa Mola wao nyumbani kwao baada ya swala hii ya Idi, wakiwa hawana dhambi yoyote, kama vile siku walivyozaliwa na mama yao. Ni wale ambao watakuwa wameitumia vizuri Idi. Lakini siku ya leo pia ni siku ambayo wale ambao kwa bahati mbaya waliidharau Ramadhani wakashindwa kuipa haki yake, maskini, si siku ya majuto wao, kwao ni kilio. Walidhania kuwa ni siku nyingi, kumbe Mungu mwenyewe kasema yama maadudat, siku hizo ni chache mno, na kwa uchache wake usiziache. Tumemaliza kwa wale ambao hawakutaka kufunga, maskini, tumemaliza na wala hatujachoka, tuko kama tulipokuwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ijtahidu fi tarbiyati auladikum. Jumbe wetu katika idi hii ni kuwataka kila mmoja awe mlezi mzuri wa watoto wake. Rabbu auladakum ala taati llah wama yurdih, waleeni watoto wenu juu ya taa ya Mwenyezi Mungu na yale yamridhishayo. Wattaqullaha fi abnaikum wa banatikum wa zawjatikum. Hivyo nawataka kila mmoja amche Mwenyezi Mungu na aogope kwa wale ambao wanaowalea wake zake, mabinti zake na kila ambao chini ya ulezi wake. Naomba hudhuhunna ala sitr wal hijab, wale wa kike walinganieni kuweza kuvaa mavazi mazuri na kujiwekea hijabu. Wabayinu lahum maghibbata da'wati shaitani aljarifa allati tad'u ila alibahiyya wasihaqi wa shudud aljinsi, fainahu ma min ahadin yandamu ila tilka alfiya illa kana masiruhu ila jahannam. Waonyeni watoto wenu na jamii yenu, hiyo ni vita ya kupiganwa na kila mmoja juu ya hili janga kubwa ambalo limeikumba dunia kama vile mafuriko, hili la kwamba watu wanamwacha Mungu, wanakuwa kinyume na Mungu, kila ambalo lilikuwa la halali laharamishwa, mpaka tunaambiwa kwamba sasa ndoa za jinsia moja ziwepo. Chukua juhudi kuliko kawaida kuwaonya wanao wasiingie katika kundi hilo, kwa sababu yoyote aingiaye katika kundi hilo hana makazi ila motoni, na moto wa Mwenyezi Mungu hakuna anauweza. Mwenyezi Mungu anasema katika Qurani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mungu kishasema hili nililolisema ni agizo la Mungu, anakuagizeni kwamba enyi mlioamini, wakingeni watoto wenu na familia zenu na moto wa Jahannama, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Juu katika moto huo kuna malaika wakali, wasusuavu, wenye miguu, ambao wao kazi yao ni kutekeleza amri ya Mungu, wakiambia khudhuhu khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, wakiambiwa mkamate, mvute, mfunge mnyororo, mtupe katika moto, atatupwa. Walidhia mwanao au kizazi chako kije kibururwe na kutiwa motoni kwa sababu ya upuuzi huu ambao twalazimishwa kuupata. Tuko katika zama ambazo uchafu badala ya kuchimbiwa shimo uzikwe, unavishwa jina la usafi na nuru uwekwe sebuleni kama pambo, na ule usafi uliotwahara unaovaa kuvishwa kilemba na kuwekwa mihrabuni unapachika jina la mbwa, upigwe mawe, ukimbilie mbali, uhame. Hakika ameyatabiri haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo yamekuwa pale aliposema maneno ambayo wakati akiyesema maswahaba walishangaa, yawezekana jambo hilo kutokea? Hadithi yasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, kaifa bikum idha raaitumul munkara wa lam tughayyiruhu, mwasemaje itakapofika kipindi ambacho mtaona maovu alafu mtakuwa hamnayaacha hivyo hivyo wala hamyakatazi? Maswahaba kashtuka, itawezekana wapi hilo? Tuone uovu tuuache? Akajibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo litakuwa bal a'dhamu min dhalika, bali litatokea kubwa kuliko hilo. Akasema, kaifa bikum idha raaitumul munkara ma'rufa wal ma'rufa munkara, mtakuwa na hali gani siku ambapo jambo baya nyinyi mtakapoanza kuliona kuwa ni zuri lafaa, na lile baya lenye kunuka mkaliona ni zuri lenye kufaa, na zuri lenye kupendeza mkaliona ndio dhambi ya kuachwa. Akasema itawezekana hilo kweli, Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema bal adhamu min dhalika, bali itatokea kubwa kuliko hilo. Kaifa bikum Mtakuwa na hali gani nyinyi? Idha amartum bil munkari wa nahaytum anil ma'ruf, mtakuwa katika hali gani siku ambapo sio tu kwamba baya litakuwa limewekwa mbele, bali nyinyi wenyewe mtakuwa ndio walinganiaji wa kuamrisha maovu na wa kukataza mema. Sahaba wakashangaa, wakaona hizo zama kama hazitotokea. Lakini hebu niambieni leo, sisi tulioko hapa hatuyaoni hayo? Je, hamuoni leo dunia inahalalisha ndoa ya mume na mume na ndoa ya mke na mke, na yule apingaye anapigwa vita na anatishiwa kwamba hatopewa misaada? Je, hamuoni watoto wa shule kwa juhudi hizo hizo za magharibi wanapewa mipira mashuleni, mipira waogelee katika tendo la ndoa, ile mipira ya kuogelea kwenye tendo la ndoa. Lakini hao wawili ambao wanaogelea kwenye tendo la ndoa wakiwa wamevaa mipira, wakitaka tendo hilo la ndoa walifanye ndani ya ndoa, wanapigwa vita na kutungiwa sheria, wafungwe wakaozee jela. Lakini wakitaka kulifanya hilo jambo kwa njia haramu hawana neno, ila pale ambapo wanataka basi lifanyike hilo hilo ambalo mmelikubali nyinyi, lakini kwa ndoa, basi hapo itatungwa sheria, wakamatwe, wafungwe tena miaka mingi, miaka 30 kwenda mbele, wakaozee jela. Hivi baada ya utabiri huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotamka miaka 1400 iliyopita na leo hii unatokea, hivi bado kuna mtu anayetia shaka kujiuliza kwamba huyu ni mtume au sio mtume? Huu ni muujiza wa kutosha kuonyesha kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli. Hakuna jambo lilobakia kwako wewe muumini, wewe Muislamu, ila wewe kushikamana na Uislamu wako, uchamungu wako na tabia zako njema, jahazi pekee litakalokuvusha wewe na familia yako usidumbukie katika moto wa jahannama na ufike salama peponi. Ni sisi kushikamana na tabia njema. Innamal umamu akhlaquhum ma baqiyat wa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Hakika watu wote ni umma wote ni zile tabia zao njema muda kwa zipo, na kama tabia zao njema zikiondoka na wao hawapo, wameondoka. Basi leo siku ya Idi, baada ya mafunzo makubwa ya uchaji tuliyoyapata, ndio siku ya kumuonyesha Mungu kwamba sisi kweli tunachukia tabia mbaya. Asipatikane mmoja wetu kufanya yasiyofaa katika siku ya leo. Mungu akituona kwamba tumesimama vizuri, basi moja kwa moja atatupa nguvu kutoka kwake na tutashinda hili wimbi baya ambalo lavuma nchini. Mwenyezi Mungu anasema ya ayuhan nasu, Mungu anasema in tansurullaha yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum, kama mtamnusuru Mungu naye atawanusuruni na atawafanyeni muwe madhubuti, msikimbie vita na muweze kushinda. Ya ayuhan nasu faltanju bi anfusikum wala takunu kaman dhallat masa'ihi udu ila Allahi yunqidhukum min ash-shaqa'i alladhi bitna nu'ani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu, niendelea kuihusia tena nafsi yangu na nafsi zenu, zimche Mungu. Mungu aliyetuumba na aliyetengeneza hii dunia ambayo tunatembea juu yake. Mungu anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi mlioamini, hebu muogopeni na muabudu Mungu ukweli wa kumwogopa na ukweli wa kumcha. Mfanye hivyo.
Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na kama msifikie kufa wakati wa kufa ila mkiwa ni Waislamu. Hayo yanahitaji juhudi, si kwako wewe bali wewe na wanao, na inatakiwa iwe ndio jambo kipaumbele namba moja katika maisha yako, kuhakikisha wewe na wanao hamuondoki duniani ikiwa ni Waislamu safi. Dunia hii ambayo imebadilika, ambayo giza laitwa mwanga na mwanga waitwa giza, kama usipomlea mwanao katika misingi ya Mwenyezi Mungu kapotea. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Niulize swali japo sihitaji jibu la sauti. Ni nani kati yetu baada ya Ramadhani hii ana uhakika kuwa Ramadhani ijayo ni lazima ataipata? Ni nani miongoni mwetu? Ni nani miongoni mwetu ambaye ana uhakika huo? Namuomba anyoshe mkono moyoni mwake, sio hapa mbele yangu, aseme mimi Ramadhani ijayo nina uhakika kwamba nitaipata. Basi kama hayupo, ibada yako uliyofanya katika mwezi wa Ramadhani ndiyo turufu yako uliyobaki nayo ya kwenda nayo kwa Mungu. Hakikisha kwamba huichafui hizi ibada kama huna uhakika kwamba Ramadhani ya ijayo utaipata. Sasa unataka kufanya nini? Hiki ulichokifanya kwenye Ramadhani kibakishe salama, kichunge kwa nguvu zote, kiongeze urembo, kipambe kwa matendo mema na kubadilika kwako tabia, ili kiwe mwokozi wako siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innal ladhina amanu wa amilu salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, hakika wale walioamini kisha wakatenda mema, sisi hatutopoteza ujira wa mtu aliyefanya kazi njema. Utakuta mbele ya Mwenyezi Mungu, huyu Mungu ambaye wewe umefika duniani pasi na barua ya maombi kwamba naomba niumbwe, umejikuta tu upo, atakurudisha tena bila barua ya maombi, ili akwambie haya ndio uliyotenda na leo ndio malipo. Allahumma, ee Mola wetu, tunamuomba kila mmoja asimame katika msingi huo, kwa sababu anajua wazi kwamba Ramadhani hawezi kuipata nyingine. Achunge ibada zake alizofanya katika Ramadhani hii, na akifanya hivyo basi awe na haki sasa ya kumwomba Mwenyezi Mungu ampe Ramadhani nyingine siku zijazo. Allahumma a'id alaina Ramadhana awaman adida. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba uturejeshee Ramadhani miaka chungu nzima, wa azminatan madida, na muda ujao mwingi tuwe tunaipata Ramadhani hivyo hivyo kama tulivyoipata huko nyuma. Wajalna mimman tala umruhu wa hasuna amalu, wajal kulla minna mimman tala umruhu wa hasuna amalu, na mfanye kila mmoja wetu ni katika wale ambao umri wake umerefuka alafu matendo yake yakawa mazuri. Wajal idana saida, naomba Mungu jalie idi yetu iwe ni idi nzuri yenye baraka na saada, wa amalan salihan rashida, na tujalie tuendelee kufanya matendo mema yanayotuongoza katika njia yako tukufu huko twendako. Tunaomba tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe, inna Allah amarakum bi amrin bada fihi bi nafsi, Mwenyezi Mungu alituamrisha jambo kaanza mwenyewe kulitenda. Wathanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudusi, halafu akawafanya malaika wake watukufu na wao walitende. Kisha akatufanya sisi ni watatu katika utekelezaji wa jambo hilo, akisema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ma sama sa'imun wa aftar وارض الله اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين من بعده أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق النقي وعثمان بن عفان الزكي وعلى علي بن أبي طالب الرضي. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا وأمن Raisatana ad-Doktora Samia Suluhu Hassan wafiqha likulli ma tuhibbuhu wa tarda. Mwenyezi Mungu tukuomba ya Rabbal Alamin ifanye miji yetu yenye amani, na naomba Mwenyezi Mungu viongozi wetu wote uwake salama na amani. Tukuomba Mwenyezi Mungu pande kubwa la dua hili mwendee rais wetu wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, yeye na makamu wake wa rais na waziri wetu mkuu na mawaziri wote na kila aliyepewa jukumu la kutenda majukumu ambayo yanaipeleka nchi yetu mbele. Allahumma arihim haqqa haqqa, Mungu nakuomba uonyeshe haki katika vazi lake la haki, warzuqhum ittibaa, na waruzuku kuifata hiyo haki pale wanapojua. Warihim batila batila, na nakuomba Mungu aonyeshe upotovu katika vazi lake la upotovu na uwaruzuku kuiepuka ya Rabbal Alamin hiyo batil. Wanasauka Allahumma an tuwaffiqa al-Malik Muhammad Salis mushayida hadha al-masjid al-azim wa huwa wa waliyu ahdihi lima tuhibbu wa tarda. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin waghfir li jami'i al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka rabbun ghafurun karimun jawadun tujibu da'wata da'i idha da'ak. Ibadallah, uhanikum bil Eid al-mubarak wa kull am wa antum bi khair.
Baada ya khutba ambayo imetolewa na mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Chizenga, tumesali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaye hapa na hivi sasa tunampa Mufti wa Tanzania.
Hii ni Mtoro TV.